In the Vision sehemu ya 8. Mpenzi mtazamaji na mpendwa Mkristo na kila unayenitazama, na tarajia kwamba unabarikiwa na masomo hayo. Siku ya leo tunaenda kuangalia somo jingine, somo la pekee kabisa ambalo Bwana Mungu wa mbinguni ametupatia. Kama alivyotoa ujumbe kwa kipindi cha Eliya, pia ametupatia ujumbe katika siku ya leo ya kwamba watu wake wanahitajika kuamshwa na kuwa tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea katika nyakati ambazo tunaishi. Leo naomba uongozane nami. Tuombe. Mtakatifu wa mbinguni, jina lako libarikiwe Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu wa Eliya, wewe ndio Alfa na Omega, wewe ndio mwanzo na mwisho, uliyekuwako, uliyeko na utakayekuwako. Bwana, jina lako litukuzwe. Jina lako tunalisifu kwa jinsi ambavyo unatupatia mkate wa kila siku. Tunakushukuru kwamba siku ya leo Baba, ninakuhitaji tena uweze kunena nasi. Tuko tayari kukusikiliza. Tuongoze na Roho wako Mtakatifu, ukanikumbushe katika kila jambo ambalo umenionyesha ya kwamba inabidi niliseme na kulitoa kwa watu wako. Bwana, isiwe tu kwa ajili ya wokovu wao, bali kwa wokovu wangu pia. Na kuomba utulinde na utuongoze hata mwisho, ni katika jina lake Yesu, amen. Somo letu la leo linaitwa ujumbe wa mwisho kwa SDAs, RCC, Roman Catholic na makanisa yote ya Jumapili na dini zote na watu wa ulimwengu. Ni ujumbe wa mwisho, sio ujumbe wa kwanza, ni ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu wote. Na somo hili napenda kulipa kichwa cha pekee kabisa ya kwamba hii ni sauti itokayo nyikani. Tufungue Biblia yetu, chukua notebook, kaa vizuri kabisa kwa ajili ya kufuatilia kila kipengele ambacho tunakichambua siku ya leo. Unajua, Bwana wa mbinguni ametupa maonyo ya kwamba katika siku hizi za mwisho inatakiwa tuwe tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Miongoni mwa mambo ambayo yapo kabisa yanaelekea kutimia katika wakati huu tunaoishi ni kwamba tuna mambo mawili Mungu ambayo ametoa kuonya ulimwengu wote, ukiwepo wewe, nikiwepo mimi na watu wengine wote. Na leo Mungu anaita ya kwamba watu wasikilize sauti toka nyikani. Ni nani? Yohana Mbatizaji wakati anaiandaa njia ya Bwana, njia ya Bwana wetu Yesu alipokuja mara ya kwanza, yeye aliulizwa, Yohana, wewe ni nani? Yohana akajibu kwamba mimi ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Na hata sasa tunasema kwamba siku hizi za mwisho ni sauti ile ile itatoka, watu watakuwa na roho ile ile, wajumbe wa Mungu watapaza sauti, niko hapa kwa ajili ya kuiandaa njia ya Bwana, niko hapa kwa ajili ya kumuinua Yesu. Na hivyo na kuomba leo tumuinue Yesu katika mioyo yetu pamoja nawe. Leo katika kitabu cha Ezekieli sura ya 28 ndipo ambapo tunaenda kuanzia somo letu. Onyo la kwanza ambalo Mungu anaenda kulitoa katika siku hizi za mwisho kwa ulimwengu wote, hasa kwa Waadventista wa Sabato na Roman Catholic na makanisa mengine, ndilo ambalo leo tunaenda kuangalia. Ezekieli sura ya 28 mstari wa 13 hadi wa 19, neno la Mungu linasema, ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, na kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zamarajadi na shokamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi baharamani na dhahabu, kazi ya matali yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, na katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa Hata siku uovu ulipoonekana ndani yako, hata siku uovu ulipoonekana ndani yako. Mungu anapomvuvia Ezekieli, anayemwongelea sio mwingine ni Lusifa, ambaye mwanzoni alikuwa ni mtakatifu, alikuwa yuna namna ya malaika watakatifu wa hadhi ya juu, na alikuwa kerubi afunikae Lusifa. Na leo tunaenda kuangalia jinsi gani Lusifa alivyoanza kuasi kule mbinguni na hatimaye akatupwa hapa duniani. Tunaambiwa kwamba alikuwa ametengenezwa na kuumbwa kwa madini ya kila namna, alikuwa ameumbwa kwa upekee na alikuwa mkamilifu, hakuwa na dhambi yoyote. Sikiliza nini kilitokea mbinguni, ambapo tunaambiwa katika Ufunuo 12 mstari wa 9 na kwamba palikuwa na vita mbinguni kati ya Mikaeli na nani? Na joka. Turudi katika Isaya sura ya 14, ndipo ambapo tutaenda kuchambua jinsi gani Lusifa alivyojiinua. Tunaenda kuangalia mambo matano ambayo Lusifa aliahidi ya kwamba atayafanya, na baada ya kuyakamilisha bado Mungu alisema kwamba lakini utaanguka, lakini utatupwa hata pande za chini za shimo. Neno la Mungu linasema ya kwamba siku hizi za mwisho Mungu anaenda kuruhusu kwamba ulimwengu wa Lusifa na wafuasi wake na mamlaka zote zinaenda kuanguka siku hizi za mwisho, na Mungu anatoa maonyo ya mwisho kwa ulimwengu ili kwamba watu waweze kuwa tayari kwa lolote ambalo linatokea, kwa sababu watu wamefunga mkataba na kuzimu, wamefunga mikataba na Lusifa na wanamwabudu Lusifa. Na ulimwengu wa leo nimeshasema ya kwamba tuko katika ulimwengu ambao utamwabudu shetani na watamstaajabia shetani kwa sababu imeandikwa. Leo tunaenda kuchambua ni mambo gani ambayo Lusifa aliyafanya, na tunapoenda kuongelea leo anguko ambalo linaongelewa ni anguko la Lusifa, utastaajabu makuu. Neno la Mungu linasema katika Isaya 14 mstari wa 12 hadi 17, neno la Mungu linasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, yani Lusifa, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Namba moja. Namba mbili, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nami, namba tatu alisema, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za kaskazini. Namba nne akasema, nitapaa kupita vimo vyote vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Namba tano akasema, lakini utashushwa hata pande za mwisho za shimo. Sauti ya Mungu ilimwambia Isaya kwamba Lusifa utaangushwa, utatupwa hata pande za chini za shimo. Na alitoa mambo matano ya kwamba atayafanya, na tutayachambua leo siku ya leo uelewe vizuri kabisa nini ambacho Lusifa anakifanya, na utatambua ya kwamba tuko katika vita kubwa ambayo haujawahi kuona. Laiti kama malaika ama Mungu angefumbua macho yetu tuone vita ambayo inatokea katika ulimwengu wa leo, tungeogopa na kuzimia. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 16, Isaya 14 inasema kwamba atakapoangushwa Lusifa, yaani shetani, wao wakuonao watakukazia macho. Shetani anaambiwa wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Tambua ya kwamba alikuwa malaika mkamilifu. Hata siku ya leo wewe unaweza ukawa ni mkamilifu, ni mtu ambaye umesimama, lakini tumeambiwa kwamba let him who think that he stands lest he fall. Yaani ujiangalie wewe ujizaniaye kwamba umesimama usije ukaanguka. Hata Ibilisi, Lusifa, shetani alikuwa mkamilifu, lakini alianza kuwa na moyo wa kujiinua, akatamani kuwa sawa na Mungu kimamlaka. Alikuwa anafanana na Mungu, alikuwa mtakatifu, lakini akataka level ambayo Mungu alikuwa amemweka, akatamani na yeye aabudiwe na malaika na watu wote wa malimwengu yote ambayo Mungu aliumba. Tunaanza kuchambua moja baada ya nyingine. Namba moja, alisema ya kwamba atapanda hadi mbinguni. Pili, akasema atakiinua kiti chake juu ya nyota za mbinguni.
Nini maana ya nyota za mbinguni? Alimaanisha nini Lucifer aliposema ya kwamba atakiinua kiti chake juu ya nyota za mbinguni? Ufunuo 1 mstari wa 20, neno la Mungu linasema kwamba siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba. Zile nyota ngapi? Saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vitasa saba ni makanisa saba. Nyota zinafananishwa ni malaika. Zile nyota ambazo manabii waliziona ni malaika. Kwa hiyo Lucifer alivyosema kwamba atakiinua kiti chake juu ya nyota zote za mbinguni, alimaanisha atakiinua kiti chake cha enzi, mamlaka yake juu ya kila nyota za mbinguni, kila malaika, yani makerubi, maserafi na malaika wote wenye mabawa mawili, wote watakuwa chini yake, na yeye ndiye ambapo alikuwa anataka aabudiwe. Cha kwanza kupanda hadi mbinguni, maana yake alikuwa anataka hivi. Fikiria mtu yuko mbinguni alafu anasema kwamba nitapanda hadi mbinguni. Unaelewa anachokimaanisha? Unaelewa ambacho anakimaanisha? Uko mbinguni alafu unasema nitapanda hadi mbinguni. Maana yake ni kwamba alichokuwa anakimaanisha kwamba nitapanda hata katika kiti cha enzi chake aliye juu. Lakini nitakuja kukuonyesha baadaye nini utimilifu wa mambo haya. Kwa hiyo namba tatu, Lucifer, shetani anaahidi ya kwamba namba tatu alisema moyoni mwake atakaa juu ya mlima wa makutano katika pande za kaskazini. Atakaa juu ya mlima wa makutano katika pande za kaskazini. Nini maana ya hii? Maana ya kwanza ya kauli yake aliposema atakaa juu ya mlima wa makutano katika pande za kaskazini. Kaskazini mwa wapi? Ndicho ambacho nataka leo ukielewe. Ninatakiwa leo tuelewe neno la Mungu kuliko siku zote tulivyojifunza. Neno la Mungu linasema ya kwamba alisema moyoni mwake atakaa juu ya mlima wa makutano katika pande za kaskazini. Maana ya kwanza tunaipata katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 22. Fungua Biblia, inasema katika Kutoka 25 mstari wa 22, neno la Mungu linasema nami nitaonana nawe. Alikuwa anaongea Mungu, yani yeye ambaye anasema anaitwa mimi niko, yeye aliye juu, alimwambia Musa ya kwamba nami nitaonana nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Sikiliza nikwambie kwamba kuna maneno mawili ambayo yapo katika hiyo kauli. Moja, mlima wa makutano, ya kwamba ni mlima wa kukutania. Pili, ni pande za kaskazini. Mlima wa kukutana na Mungu. Mungu anamwambia Musa kwamba yeye ataonana naye pale alipo juu ya kile kiti cha rehema. Swali nyingine ni kwamba kiti cha rehema kiko wapi na kiko upande gani? Nikwambie kwamba katika patakatifu ambayo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli pale mwanzoni wakiwa Sinai ya kwamba wamjengee hema ambayo ni patakatifu, naye atakaa kati yao. Walijenga, walitengeneza katika lile sanduku lenye mbao mbili za amri za Mungu ambazo zilikuwa zimeandikwa pale juu ya lile sanduku kulitengenezwa utepe mkubwa wa dhahabu ambapo uliitwa kiti cha rehema. Haikutengenezwa kiti cha office chair, ilitengenezwa utepe ama lea kubwa ya dhahabu safi, na hiyo ilifunika juu ya lile sanduku, na juu yake ndipo ambapo walitengenezwa makerubi wawili wa dhahabu. Yaani makerubi ni malaika ambao hufunika katika uwepo wa Mungu. Huwa wanatandaza mabawa namna hii, na bawa moja hugusa ukutani, bawa moja hugusa bawa la malaika mwingine. Katikati ndipo ambapo uwepo wa Mungu na utukufu wake uko pale. Hata mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, tunapoambiwa kiti cha enzi cha Mungu haimaanishi office chair ya kwamba Mungu anapokalia.
Bali ni pale ambapo Mungu uwepo wake upo, ni juu ya lile sanduku la agano. Huwezi elewa kwamba sanduku la agano la mbinguni lina ukubwa gani, usililinganisha na masanduku ya hapa duniani. Lakini nikwambia kwamba Mungu alimwambia Musa, tutakutana pale, na ndipo ambapo Mungu alikuwa anakutana na Musa kwa njia ya sauti, kwa njia ya namna ya maombi, ndipo ambapo Mungu alikuwa akiongea na Musa. Ni pande hizo za kati ya makerubi. Neno la Mungu linasema pia katika fungu linalofuata, tuangalie katika fungu la Zaburi 48 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema nini maana ya pande za kaskazini na mlima wa Mungu ama mlima wa makutano? Neno la Mungu linasema Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu mtakatifu, kuinuka kwake ni mzuri sana. Narudia tena, Bwana ndiye nani? Aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu mtakatifu. Huo mji wa Mungu mtakatifu anasema ni upi? Zaburi 48 mstari wa kwanza na wa pili inasema kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote, mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Mji wa Mungu tunaambiwa kwamba unaitwa Sayuni na ni mlima ulio pande za kaskazini. Nini maana yake? Tumetajiwa pia kwamba ni mlima wa Mungu na ndipo ambapo uwepo wa Mungu upo na ndipo furaha ya dunia yote. Mji huo wa Sayuni uko wapi? Uko Israeli? Uko Tanzania? Ama uko wapi? Neno la Mungu litatuambia katika fungu linalofuata, Yeremia. Lakini tuangalie katika kitabu hiki ambacho kinasema kwamba itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote, mlangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana, hapo nitakapokutana nanyi, hapo nitakapokutana nanyi, ili ninene na wewe hapo, nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wa Mungu. Sasa nikwambie kwamba hema inayoongelewa imeandikwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 na ya 9 ya kwamba ilikuwa ikiitwa patakatifu, na hiyo hema ndipo ambapo walienda kwa ajili ya kuomba misamaha, wakipeleka dhabihu zao za ng'ombe na kondoo kwa ajili ya damu ili wapate kusamehewa na kubarikiwa. Ndipo ambapo uwepo wa Mungu ulivyo, panaitwa patakatifu pa Mungu. Swali jingine, je, kama hapo ndipo mlima mtakatifu wa Mungu na ndipo ambapo mlima wa makutano ambapo Mungu alikutana na watu wake, hapakuwa na sehemu nyingine bali sehemu yake. Neno la Mungu linasema pia nini maana ya mlima mtakatifu wa Mungu na pande za kaskazini? Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu kingine cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 12, neno la Mungu linasema enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa wapi? Kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi. Kama aliambiwa nenda ukapaze sauti kuelekea kaskazini, aliyetamkwa kwamba yuko kaskazini nani? Neno la Mungu linatuambia e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira katika hata milele. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba pande za kaskazini ndipo kuna Israeli. Je, ni Israeli hii ya kijiografia, nchi ya Israeli tunaoisikia taifa la Israeli, au maana yake ni Israeli gani? Neno la Mungu linatuambia pia katika Isaya 56 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, na wageni walioandamana na Bwana, sikiliza kwa makini, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake, kila aishikaye sabato asiivunje, na kuilishika sana agano langu, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Nyumba ya sala, mlima mtakatifu wa Mungu. Lakini wanaoitwa kwamba ni wale ambao wataitunza sabato wasiivunje.
Na wale watu hao wa mataifa watakaokubali hivyo atawaleta katika mlima wake mtakatifu. Maana yake ni wale ambao wanaletwa sehemu ambapo wanaweza kuitunza Sabato kikamilifu. Kwa hiyo nini maana yake? Nyumba hii anaisema ya kwamba Mungu mwenyewe anasema kwamba hiyo nyumba iliyopo pande za kaskazini ni nyumba ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Haleluya. Sasa unaelewa kwamba mlima mtakatifu wa Mungu ni nyumba ya Mungu na ndipo ambapo ni nyumba ya sala. Umeshaelewa nini maana yake? Maana ya mlima mtakatifu wa Mungu ni kanisa la Mungu, na unaambiwa kwamba wale wazishikao Sabato, watu wa mataifa, wataletwa katika huo mlima na Mungu atakuwa Mungu kati yao na itaitwa nyumba ya sala. Nini maana yake? Mlima ulioko pande za kaskazini ni kanisa la Mungu, ndipo ambapo Mungu kwa kipindi kile. Kwa nini imeitwa ni pande za kaskazini? Ni kwamba kiti cha enzi cha Mungu na uwepo wa Mungu ulipo katika patakatifu pa mbinguni. Au unaweza ukaangalia katika picha hiyo pia, upande wa kaskazini ndipo ambapo lile sanduku la agano katika chumba cha patakatifu pa patakatifu ndipo ambapo liliwekwa. Ilikuwa ni upande wa magharibi, lakini lile sanduku liliwekwa upande wa kaskazini, na ndipo ambapo makerubi walifunika na uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ulitulia pale. Sasa unachokielewa kwamba shetani Lucifer alitaka aende kukaa hata pande za mlima wa kaskazini. Maana yake pia kwamba tumeona maana nyingine ni kwamba katika dunia hii mlima wa Mungu pande za kaskazini ni sehemu ya kanisa lake lilipo, ni kanisa lake la mitume na watunza Sabato walipo. Je, ni Marekani? Je, ni kwenye makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato? No. Neno la Mungu linaenda kutujibu vizuri zaidi. Nikwambie kwamba kanisa la Mungu, yani Ukristo ulipo, ndipo ambapo Mungu anaabudiwa, lakini ndipo ambapo Lucifer alisema ataenda kukaa hata katika mlima Mungu, yani katika kanisa la Mungu. Ili Lucifer akitaka ibada, alisema hiyo kwamba atataka kuabudiwa kama Mungu katika kanisa la Mungu. Namba 4, alisema moyoni mwake atapanda juu kuliko vimo vya mawingu. Nini maana ya kupanda kuliko vimo vya mawingu? Huenda umesoma miaka mingi ukawa huelewi. Leo sikiliza ambacho alikuwa anakimaanisha Lucifer. Ni wakati nasoma mambo haya nilitetemeka, mpenzi mtazamaji. Nilitetemeka jinsi gani shetani alikuwa amekusudia kuwa mfalme juu ya dunia na mbingu, kuwa Mungu duniani na mbinguni. Neno hili linatuambia kwamba aliapa moyoni mwake ya kwamba atapanda juu kuliko vimo vya mawingu. Nini maana ya mawingu? Unakumbuka katika enzi ya safari ya wana wa Israeli, wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda kule Kanaani, neno la Mungu linatuambia katika Kutoka 13 mstari wa 23 linasema, Bwana atawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Narudia, Bwana aliahidi ya kwamba atawatangulia mchana ndani ya nini? Ya wingu mfano wa nguzo, na ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Kwa hiyo shetani alichokuwa anakimaanisha kwamba atapaa kuliko vimo vya mawingu. Namba 1, na wingu lilikuwa ni sehemu ambapo Mungu alikuwa akiwaongoza wana wa Israeli. Wakiliona wingu waliona mbadala wa uwepo wa Mungu ya kwamba anawaongoza. Neno la Kiingereza linasema kwamba ni lead. Lead kwa kile ambacho Mungu anasema ni kuongoza. Nini maana ama nomino ya neno kuongoza? Nomino ya neno kuongoza ni kiongozi ama leader. Lead, leader. Neno la Mungu linaonyesha kwamba Mungu alikuwa anaongoza wana wa Israeli wakati wa mchana akiwa ndani ya wingu, wakati wa usiku aliwaongoza pia. Kiongozi wao ilikuwa ni ule moto ama nguzo ile ambayo ilikuwa ikionekana kama moto, iliwaongoza njiani mchana Na usiku. Neno la Mungu linasemaje? Nini maana ya mchana? Nini maana ya usiku? Na nini maana ya wingu? Sasa tumeona kwamba wingu ni kiongozi mbadala wa Mungu, kiongozi ambaye Mungu anamtumia ili kwamba aweze kuwaongoza watu wakati wa mchana. Neno la Mungu linatuambia kwamba mchana kiroho maana yake ni hii. Yohana 9 mstari wa 4. Yohana 9 mstari wa 4, neno la Mungu linatuambia kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Nini maana ya usiku? Mchana ni wakati wa amani ambapo tunaweza kuzifanya kazi za yule aliyemtuma Yesu, yaani kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu Baba ambaye alimtuma Yesu. Inawezekana kufanya wakati wa mchana. Hakumaanisha kwamba ni mchana wakati wa jua, bali alimaanisha kwamba ni wakati wa amani, wakati hapana vita, wakati hakuna kubanwa katika uhuru wa dhamiri ama uhuru wa speech, wa mazungumzo. Ni ndipo ambapo ni wakati wa kuihubiri injili. Lakini alisema usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Nini maana ya usiku? Alimaanisha nini? Mchana ni wakati wa amani, usiku ni wakati wa dhiki, wakati wa vita, wakati wa machafuko, wakati ambapo hatuwezi kuihubiri injili. Huu ndio muda pekee ambao hautuwezi kufanya kazi yake aliyemtuma Yesu, yaani kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa kwamba katika kipindi ambapo kutakuwa na njaa ya neno ni wakati ambapo ni usiku, ni wakati wa dhiki na taabu. Nini maana ya wingu linaongoza mchana, usiku anaongoza moto ama nguzo? Maana yake kwamba mawingu katika unabii iliwakilisha ni kiongozi yoyote ambayo Mungu aliweka mamlaka za serikali ili kwamba watu wake wa Israeli ya leo, wa Kristo, waweze kuongozwa wanapojiandaa kuingia katika Kanaani ya mbingu. Walimaanisha ya kwamba Mungu angetumia viongozi, wafalme wa nchi kwa wakati wa amani. Viongozi wa nchi wanaweza kuongoza watu vizuri wakati wa amani. Wakati wa vita na machafuko, hata kiongozi haheshimiki wala kanuni za serikali haziwezi kusimamiwa vizuri. Wakati wa vita, utaratibu wa uongozi katika serikali huharibika. Ni nani ambaye hubaki kuongoza watu wake? Ni moto. Moto ni nani? Moto ulao, moto ambaye yeye ni moto utakasao. Malaki sura ya 3 anaelezwa ya kwamba iliwakilisha Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe huongoza wakati wa usiku. Yesu mwenyewe hushuka na malaika zake huongoza watu wake katika ulimwengu huu tunaposafiri na maisha haya tukielekea mbinguni, tukisubiri ahadi yake ya kuja na kutuchukua kwenda mbinguni. Neno la Mungu linaonyesha kwamba mawingu ni viongozi, na Lusifa tunaona anaahidi ya kwamba atapanda kuliko vimo vyote vya mawingu. Maana yake ni kwamba shetani aliplani na aliapa kabisa kwamba atakuwa juu ya wafalme wote wa nchi na atawaongoza, na akiwa juu ya mamlaka zote za serikali Lusifa, ujue kwamba mamlaka zote za serikali zitaanguka, zitaharibika, na hivyo kwamba watu wa Mungu watapata tabu, watapata tabu sana. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 hadi 14, neno la Mungu linasema, nikaona roho tatu za nini? Za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika vinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa nini? Wa ufalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile ya Bwana, siku kuu, siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon. Harmagedon sio mji wowote duniani, bali ni vita kuu ya kiroho kati ya Lusifa na Kristo, kati ya wafuasi wa Lusifa na wafuasi wa Mungu. Kwa hiyo Lusifa ambaye ni shetani alifanya kwamba atakuwa juu ya wafalme wote wa nchi, na kuwa juu ya wafalme wa nchi tunaona ya kwamba tayari alikuwa amefanikiwa, na Yohana alionyesha kwamba zilikuwa katika siku hizi za mwisho Kama roho za mashetani zikiingia, wakitumiwa, shetani akitumia mawakala wake wa kibinadamu, wakiingia katika ofisi za maraisi na viongozi wote wa serikali. Na hata sasa tunaona, hata ukiangalia katika video ambazo zinakuonyesha kwamba Marekani, Tanzania na kila mahali, yani shetani anatuma na viongozi wa serikali hawezi kuelewa. Lucifer alipanga kwamba ataingia katika mamlaka zote za serikali na kuwaweka chini yake, kuwa juu ya mawingu. Kiapo namba 5 alisema nitakuwa kama yeye aliye juu, yaani kuwa Mungu duniani na mbinguni. Alitaka kuwa yeye kuwa muumbaji kama Mungu wetu alivyo. Unaweza kuangalia jinsi gani uovu uliokuwa ndani ya Lucifer, kiumbe kinataka kumwangusha mfalme wa falme, Mungu muumbaji wake, ili kwamba chenyewe ndo kiwe kama muumbaji. Neno la Mungu linaonyesha katika Isaya sura ya 14, atakapotaka kupanda kuwa sawa na Mungu, neno la Mungu linatuambia katika Isaya 14:15 inasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni yapi ambayo shetani Lucifer ameyatimiza na ni yapi ambayo Lucifer hajayatimiza. Kama tukiona kwamba ameshayatimiza ama anaelekea kuyatimiza yote, ni alert ya kwamba Mungu yuko karibu kuangusha ufalme wa Lucifer na madhehebu yote na serikali ambazo zimejiweka chini ya Lucifer, ili kwamba watu wa Mungu wawe salama. Neno la Mungu linaonyesha ya kwamba kiapo cha kwanza alisema atapanda hata wapi? Mbinguni. Amepanda hadi mbinguni. Hiki ni kile ambacho shetani atakifanya baada ya millennium, baada ya ile miaka 1000 ambayo ataachwa hapa duniani. Nitakuja kuieleza siku nyingine kwa ufasaha, lakini ngoja nikupe muhtasari. Ni kwamba Lucifer hajapanda kwenda mbinguni. Baada ya yeye kushushwa huku, hajawahi yeye kupanda kwenda kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, hajawahi. Mpango wake ni kwamba baada ya millennium, wakati ambapo yeye aliye mtakatifu, yani Kristo, atakuwa ameshawachukua watakatifu wake na kwenda nao juu katika kipindi cha miaka 1000. Katika Ufunuo 19 neno la Mungu linaonyesha kwamba yeye shetani atabaki hapa miaka 1000. Baada ya miaka 1000, lile jiji la Yerusalemu mpya, Yesu atashuka na watakatifu wake ili waje waishi sasa milele hapa duniani, wakiishi katika amani bila dhambi. Wakati wakishuka, shetani atakapoona jiji linashuka, wale waovu waliolala tena mauti watazinduka, watapata uhai. Atawadanganya tena na atawaambia kwamba tuwashambulie wale wanaoshuka na nini na lile jiji. Wataseti maslaha yao, wataseti kila ambacho wanaamini kwamba wanaweza kumshinda Kristo Yesu na watakatifu wake, na hatimaye wapande hata mbinguni ili watawale. Kwa hiyo shetani hakati tamaa, japo anajua kabisa ameshindwa, lakini bado ana plani hili, lakini hili halitatimia. Maana neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo 19 neno la Mungu linasema ya kwamba wakati huo huo moto utashuka toka mbinguni utawalamba yeye shetani na waovu na wote wa kabla hata hawajafanya lolote. Na hapo ndipo itakuwa mwisho wa Lucifer. Itakuwa mwisho wa Lucifer. Sikia nikwambie, kiapo cha kwanza hajakitimiza. Namba mbili, kuwa juu kuliko nyota zote za mbinguni. Amefanikiwa kwa theluthi ya malaika aliyotupwa nao, yaani pepo. Ufunuo 12 mstari wa 3 na wa 9 alionyeshwa kwamba joka lilikuwa linakokota theluthi ya malaika ama nyota za mbinguni. Theluthi aliwadanganya toka mbinguni akatupwa nao. Ndio maana leo tuna watu, tuna malaika tunawaita mapepo ama pepo wachafu. Ni wale malaika ambao walilubuniwa na Lucifer akawadanganya, wakamwona kwamba Mungu sio wa haki, na hivyo wakatupwa pamoja naye. Je, ataweza kuwa juu ya nyota zote? Yaani malaika wote watamkiri na kwamba yeye awe mfalme kwao? Never. Japo amefanikiwa kwa theluthi, lakini tuone kiapo namba 3 inasema kwamba kukaa juu ya mlima wa makutano pande za kaskazini. Neno la Mungu linaonyesha kwamba Lucifer alitaka kuabudiwa na kukaa katikati, kuketi katika hekalu la Mungu ambalo Kristo Yesu kanisa lake alilianzisha tangu kipindi cha mitume. Shetani alipambana nao akawapiga vita, baadaye akafanikiwa kukaa ndani ya hekalu la Mungu kama Mungu duniani. Ilikuwa ni mwaka 538 AD ambapo Lucifer aliwatumia viongozi wa serikali ya Kirumi ya kisiasa akachanganya na wale wa Ukristo, ambapo ndipo kukaanzishwa Ukristo ule uliokuwa na mitume uliasi, ukaanza ukawa upagani, na ndipo ambapo Lucifer aliweka kiti cha enzi pale. Ukristo ulioasi ni kanisa lililosalia kipindi kile, ni kanisa la Roman Catholic ambalo hata leo Shetani Lucifer makao yake yalibaki pale, na hivyo kwamba mlima wa makutano pande za kaskazini ni kanisa la Kristo ambapo Lucifer kweli amefanikiwa kuwa katika mlima huo ambapo ilikuwa ni nyumba yake ya sala. Lakini baada ya kufanya hivyo, Mungu aliliachia mbali kanisa la hilo lililoasi, akawaachilia mbali, akasema ya kwamba hautaitwa Sayuni tena, utaitwa Babeli mkuu, mji uliounywesha mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako mataifa yote. Na hapo ndipo Mungu akainua movement nyingine, wanaharakati wapya wa wacha Mungu wakiitunza sabato yake, yani Seventh Day Adventist Church. Na hapo ndipo mlima wake akauweka upya. Lucifer alifanikiwa kuingia katika pande za kaskazini, Roman Catholic, kanisa la Kristo la mwanzo la mitume, ndipo ambapo yeye akaweka pale, ndipo akawa na ibada yake kama Mungu jua, kama Mungu duniani. Sisi tukiamini kwamba tunaona wanadamu tunasema Papa ndiye Mungu, lakini aliye nyuma ya pazia la Papa ni Lucifer mwenyewe, ndiye aliye plani hizo zote. Papa hakupanga toka anazaliwa. Yeye Lucifer yuko nyuma ya pazia, ndio anaye control hayo mambo yote. Ngoja nikwambie, ulishawahi kuona jinsi ambavyo Papa anavyokaa katika kiti kule Vatican? Unaona ya kwamba, tazama pia Mungu uwepo wake ulipo katika patakatifu. Angalia picha hii. Unaona ya kwamba Mungu yuko kati ya makerubi, lakini unaona picha ya Popu ambaye nyuma yake Lucifer ndipo yupo, na yeye amejitengenezea makerubi na upande wa kushoto na upande, na yeye amekaa kati kana kwamba ni Mungu. Shetani alifanikiwa katika kiapo chake cha nne, kiasi cha kuwafanya mwaka 538 AD mpaka leo Shetani yuko ndani ya mlima wa Mungu katika hekalu la Mungu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 11 tunaona ya kwamba ndiye yule asi atakapofunuliwa, yule asi ajiinuaye juu ya kila nini kitwacho Mungu hata kuabudiwa, ndipo Lucifer alipo. Ndiyo kiapo chake cha tatu. Kiapo cha nne amekitimiza, hajatimiza? Kupanda juu kuliko vimo vya mawingu, ni kuwa juu ya viongozi wote wa serikali. Amefanikiwa, ni kwamba serikali na mamlaka zote, labda niwaulize nyinyi wenyewe, serikali na mamlaka zote, serikali kama kuna serikali iko salama ambayo haiko chini ya Lucifer ni wachache sana, na hata sijawahi kuona. Serikali zote na wanasiasa wote tunaona ya kwamba wameweka mikataba na Lucifer, wameweka mikataba na kuzimu. Shetani ama Lucifer anainuliwa juu na amekuwa juu ya viongozi wafalme wa nchi. Biblia imesema, sio mimi. Neno la Mungu katika Ufunuo 16 tumesoma na Ufunuo 17, 18 vyote vinaonyesha kwamba wafalme wa nchi wamezini na Lucifer, wanamuinua Lucifer katika mamlaka zao. Ila wapo wacha Mungu. Mungu ana viongozi wake pia. Haleluya. Kiapo namba 5, kuwa kama yeye aliye juu. Anajaribu, Lucifer anajaribu kuwa kama Mungu, lakini atakapojaribu kuwa sawa na Mungu, kuabudiwa duniani na mbinguni, hapo ndipo itakuwa mwisho wa Lucifer. Ngoja niwaambie kitu. Ni nini mchezo wa shetani wa mwisho katika kutimiza hiki? Ufunuo 13 mstari wa 7, neno la Mungu linatuambia ya kwamba tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Wangapi? Subiri, sikiliza kwa makini. Akapewa uwezo juu ya kila Ni kwamba hatutaki kuona mwanadamu anaanguka kumwabudu kiumbe. Mungu ambacho anakitafuta watu wake wamwabudu yeye aliye muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyopo katika ulimwengu. Lakini nataka nikwambie kitu. Shetani ama Lucifer atatumia nini ili kuhakikisha kwamba ulimwengu wote unamsujudu yeye? Na ninavyoongea na Biblia inavyosema kwamba watamsujudia shetani, nyoka ama mnyama. Mnyama na joka wako sambamba. Mamlaka hiyo ya kidini na Lucifer ndipo ambapo yupo, ndipo mlima ule ulioachwa ukawa Babeli badala ya Sayuni, ndipo ambapo mamlaka ile ya kidini ipo. Sasa watu wanaweza kutegemea kwamba eti kumsujudu shetani mpaka uende ukamsujudu papa au padri au Lucifer, kwamba muone Lucifer amekuja mbele yako msujudu. Hapana, neno kusujudu ama kuabudu linafafanuliwa katika Biblia ya kwamba unayemtii ndiye unayemwabudu. Unayemtii zaidi kuliko vyote, kuliko watu wote, ndiye unayemwabudu. The one you obey is the one who you serve. Kwa hiyo kama unatii amri za Mungu unamwabudu Mungu wa mbinguni, na kama uzitii amri za Mungu unamwabudu Lucifer. Lakini kwa shindano la mwisho ni kati ya sabato ya Lucifer na sabato ya Mungu. Hapo ndipo watu watapimwa wanamwabudu nini. Kwa hiyo Mungu anaonya kwamba watu watamwabudu Lucifer. Neno la Mungu linasema kwamba Lucifer atatumia nini ili kuhakikisha kwamba watu wote wanamwabudu. Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi 14. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Lucifer atatumia wakala wa hii inayoitwa mnyama mwenye pembe mbili ambaye ni mamlaka ya serikali nayo pia, kwa sababu tuliambiwa kwenye Daniel sura ya 7 kwamba mnyama ama wanyama wote wanawakilisha ufalme, dola, mamlaka ya kiserikali ama mamlaka ya kidini. Lakini tunaambiwa kwamba mamlaka hii iko kama mwanakondoo, lakini yani iko kama Kristo, lakini ni mamlaka ya kiserikali kwa sababu inawafanya watu wa dunia nzima, inawafanya kwa maneno ama kwa miujiza. Tunaambiwa kwamba ni kwa ishara za ajabu, ambayo kwenye unabii wa Ufunuo 13 tunaambiwa kwamba yenye pembe mbili inawakilisha nini? Katika nukuu hiyo inaambiwa kwamba ni serikali ya Marekani ambapo imeundwa na vitu viwili, dini na siasa, serikali ya kisiasa na serikali ya kidini, yani Uprotestanti na Republicanism. Protestantism na Republicanism. Kwa hiyo Republicanism wao hawahitaji muungano na dini. Protestantism ndipo ambapo upande wa dini, jumla pembe ngapi? Mbili, ambazo pembe moja, yaani Uprotestanti wa makanisa yaliyoasi katika Marekani ndio ambao utafanya ishara za ajabu kuwashawishi watu wote wa dunia. Kwa hiyo watatuma manabii wa uongo wengi, sio kwamba watatuma, wameshakwisha kutuma manabii wa uongo yakija makanisa hasa ya Kipentekoste na makanisa mengine ambao wanakuja wakijiita manabii wa miujiza, watashusha hata moto. Lengo ni kukufanya wewe uamini ya kwamba wana Mungu na kwamba ibada yao ya Jumapili na ibada zote kwamba zina Mungu kuliko ibada ya Sabato ya kweli ya Mungu ambayo iko kwenye amri za Mungu. Na hivyo kama utaamini miujiza atakuingiza, na utakapotii katika hiyo Sabato ya uongo ya Jumapili ambayo ni ya jua, ni ya Lucifer, utakuwa umemsujudu Lucifer. Na kuna watu wengi miaka mingi mmehubiriwa hii na mnapuuza, lakini leo nawaambia kwamba kama utabaki kumwabudu Lucifer, hakuna mlango tena wa neema ambayo itaendelea kitambo. Mungu ana wakati wake, kweli yake ameileta, na atakapokoma ni kwamba utakiona ambacho naenda kumalizia nacho kwamba kuna maonyo mawili ambayo Mungu ameyatuma serious na hana utani, na Mungu ameamua hiyo ili kwamba kuwaokoa watu wake.
Unaweza kujiuliza kwamba shetani anatumia miujiza ya uongo, na pale ambapo kuna watu hawatashawishiwa na hiyo miujiza, wataikataa, wataendelea kukubali kumwabudu Mungu wa mbinguni na kuzitii amri zake zote. Kwa hiyo shetani atakachokifanya ni namba 2. Ufunuo 13 mstari wa 15 hadi 18, neno la Mungu linasema, akapewa kutia pumzi kati ya ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama ifanyeje? Inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hesabu yake ni 666. Sikiliza, atakapoona ameshindwa kuwadanganya kwa muujiza kupitia hawa tunaowasema ni manabii wa uongo, hakuna Mungu aliyewatuma. Mungu wa mbinguni aliyenituma mimi hajawatuma hao wanaojiita manabii. Ni kwamba wanamtukuza Lucifer na wako kwa ajili ya pesa na Lucifer, na wanajua wanachokitumia. Uchawi wao ndio ambayo kila siku huwa narudia kwamba God is going to revenge. Mungu ni Mungu wa kisasi na atalipa. Bwana atawakuta, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao. Tuendelee. Shetani atatumia kwamba watu wasinunue, watu wasiuze, mpaka wawe na namba 666 ambayo ni namba ya mamlaka ya kidini, ambayo ni namba ya upapa ama mamlaka ya Roman Catholic. Namba hii ni jina lao ama title yao inayojulikana kama Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei, ambayo kihesabu ni 666. Na mnyama kwenye udhibitisho tulishaona masomo yaliyopita kwamba ana sifa zote, ni hiyo mamlaka ya kidini. Ukisema kwamba labda 666 ni namba eti ni namba ya biashara ya TRA, never. Ni kwamba tini namba, jiulize, ina maana TRA ndiye mnyama. Namba 666 tumeambiwa ni namba ya mnyama, sio namba ya TRA, sio namba ya serikali fulani, ni namba ya mamlaka ambayo ina historia yake. Kwa hiyo itabidi kama utalazimisha hivyo, itabidi uconfirm sifa zingine zote zilizotolewa za mnyama yule, na hauta confirm kwa sababu zitagoma. Inayokubali ni moja tu, wana historia na wasomi wote wa teolojia na watu wengine wote wafuatiliaji wa historia wana confirm kwamba hiyo ni mamlaka ya kanisa la Mungu lililoasi Babeli, ambaye ilikuwa Sayuni, mlima wa Mungu uliogeuka kuwa makao ya ndege wachafu. Neno la Mungu linasema ya kwamba watakapolazimisha no buy no sell, itakuwa ni wakati huo shetani atakuwa anataka aabudiwe dunia nzima. Kiapo chake kitatimia? No. Neno la Mungu linaonyesha kwamba wakati huo huo ndipo ambapo ataangushwa hata pande za chini za shimo. Lucifer angushwapo, nilishangaa sana kwa nini malaika aliyetumwa kupiga kelele akionya kwamba Lucifer umeanguka hakusema Lucifer umeanguka. Na nilitafakari mara mbili, kwa nini malaika huyu hasemi kwamba Lucifer umeanguka? Ufunuo 14 mstari wa 8 ndipo ambapo ujumbe unatoa na utatolewa hata sasa tunautoa ya kwamba Lucifer anakaribia kuanguka. Ni kwamba ambapo anakaribia, sisi ni wakati wa kujihadhari, kwa sababu atakapoangushwa, kama umewekeza kwake kila kitu ambacho uliwekeza kwake, sekta zote za serikali za kijamii zitaanguka naye, kwa sababu ameanguka waliyemtegemea kwamba yeye ndiye atakuwa Mungu wa dunia hii. Neno la Mungu linaonyesha Ufunuo 14 mstari wa 8, malaika akipiga kelele akisema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Kwa nini alisema Babeli? Kwa nini asiseme Lucifer? Kwa nini akusema umeanguka, umeanguka Lucifer? Akasema umeanguka, umeanguka Babeli. Why Babeli? Mji ule ulio mkubwa, mji.
Neno mji, pigia mstari mji. Tuliona kwamba Lucifer alitaka aende kuketi kwenye mji ulio pande za kaskazini. Halafu tunaambiwa kwamba ndiyo malaika yule anajiongeza kwamba mji ule umeitwa Babeli, sio Sayuni tena, sio kanisa la Mungu tena, ni kanisa ambapo Lucifer yupo. Kwa hiyo unabii unaposema kwamba Lucifer ndo anaanguka, lazima isemwe ile nyumba. Sikiliza nikwambie, mimi nikiwa na uadui na wewe, siku nikitaka kuangamiza nyumba yako, nitakuja kupiga nyumba. Sio kwamba nyumba ndiyo inakosa, hata majengo ambayo yanalipuliwa na mabomu, sio kwamba majengo ndo yana makosa, ila kilicho ndani ya jengo ndicho chenye shida. Nikwambie tena, mwanadamu anapochomwa moto wakati wa mwisho wa dhambi, sio kwamba mwili wake ndo wenye shida. Shida ni kwamba ni ile dhambi iliyomo. Kwa hiyo Babeli mji mkuu unapoangushwa, sio kwamba shida ni mji, shida ni kile kilichomo. Nini kilichomo ndani ya Babeli? Mstari wa pili na watatu wa Ufunuo 18. Ufunuo 18, twende. Malaika yule yule, mstari wa pili nasema, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Sasa sikiliza, Babeli imekuwa ni makazi ya ndege wachafu na mashetani. Ukiona mashetani wako pale, mapepo, ujue kwamba baba yao, kiongozi wao mkuu Lucifer yuko pale pia. Nini maana ya Babylon au Babeli? Katika maana halisi ya Babeli, neno Babeli maana yake ni machafuko ama confusion, mkanganyiko wa akili ama mkanganyiko wa mambo. Ndiyo maana ya Babeli. Na Babeli neno lake limetokana na ile historia ya kipindi cha Nimrod, ambapo Nimrod alipoingiwa na shetani Lucifer, wakataka wajenge mnara, wajifanyie jina, wapande hadi mbinguni. Enzi zile cha mnara wa Babeli ndipo ambapo alitaka apande mbinguni, ambapo kupanda mbinguni ndiyo kiapo chake cha kwanza. Alitaka kwamba akipanda mbinguni akiwaongoza wanadamu. Kwa macho ya kibinadamu sisi huwa tunaangalia kinachoonekana zaidi, lakini nataka watu wawe na uzoefu wa kutazama kilicho nyuma ya pazia. Hapo ndipo ambapo tunaweza kuangalia na kuelewa mitego yote ya mwovu. Tuna vita, tuko kwenye vita kali mno, na ndiyo maana tunaleta masomo haya ili muweze kujielewa. Tunataka kila mtu ajielewe, tunataka kila mtu awe na imani inayojitegemea. Kuna wakati ambapo hatutegemei mtu kutuombea, tunahitaji kuomba sisi wenyewe. Tunahitaji kujitegemea kiimani. Hatutategemea wachungaji wala mtu fulani. Kila mmoja atahitajika kuwa na imani yake independent. Kwa hiyo mlima wa Mungu, kanisa la Mungu lilipokuwa likihubiri kweli ya Mungu toka kwa mitume hadi ilipofika mwaka 508, ni kwamba walikuwa wamepitia mateso, na hivyo kwa uoga walishusha kiwango, wakaacha mafundisho ya Mungu, wakaanza kuleta mkanganyiko, upagani. Ndiyo maana kutoka mlima wa Mungu ukiitwa Sayuni ukaitwa Babeli. Yaani kanisa la Mungu badala ya kuitwa binti Sayuni likaitwa Babeli, yaani confusion. Na ndiyo tunaambiwa kwamba amekuwa mama wa makahaba. Kwa hiyo shetani yumo ndani ya kanisa la Mungu, kanisa la Ukristo ulioasi, Roman Catholic, na makanisa mengine ambayo yalijidai kuwa kinyume cha Roman Catholic, lakini yameswagwa kuelekea mfereji ule ule wa umizimu, wa ibada za kipagani za umizimu. Yani makanisa hayo yameungana na sasa tunaitwa, kuna kitu kinaitwa one world religion, one world religion, dini moja ulimwengu mzima, na tunaelekea kitu kingine kinaitwa ulimwengu wote kuwa na serikali moja. Ni nani ambaye anaenda kuongoza? Ni nani ambaye anaenda kuongoza? Ni yule ambaye anadaiwa kuwa Lucifer nyuma ya pazia. Tukimwona wanadamu, watu wanasema kwamba kuna gazeti lilisema ya kwamba kama Trump atashindwa kuongoza serikali, the Pope will lead. Lilisema kwamba if Trump will fail to lead America, Pope will lead. Sikiliza nikwambie, fikiria wanadamu wanapoenda kumfanya Papa wa Roma kuwa kiongozi wa serikali zote nyuma ya pazia. Hata sasa anaongoza nyuma ya pazia. Ndio maana utaona kuna katibu wa UN, lakini hautaona mwenyekiti wa UN. Mwenyekiti wa UN ni nani? Lucifer anaenda kuanguka. Baada ya kuanguka, nini kitatokea kwa ulimwengu? Ni kwamba Hakuna kingine ambacho naenda kuwasili nacho ni kwamba tunaelekea kwenye kuanguka kwa sekta zote za binadamu, yani sekta ya kidini, ulimwengu wa kidini, ulimwengu wa Kikristo na wa dini zote unaenda kuanguka kwa sababu wameweka mikataba na mwovu Ibilisi na kuzimu na ibada za kuzimu. Kwa hiyo anapoangushwa bosi wao, mikataba yote na wote waliozini naye wanaenda kuanguka. Sekta namba 1, ulimwengu wa kidini unaenda kuanguka. Wanavyodhani ya kwamba wanaenda kufanya vyema zaidi, ndipo ambapo wanaenda kuanguka. Wanaposema amani, amani, ndipo ambapo uharibifu unaenda kutokea. Namba 2, ulimwengu wa siasa nao tunaambiwa katika Biblia Ufunuo sura ya 17 mstari wa 18, neno la Mungu linaonyesha kwamba maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo serikali zinapotoa mamlaka yake na kuruhusu kanisa lile liweze kuongoza baadhi ya mambo chini underground, ndipo ambapo wanatimiza hiki kwamba neno la Mungu linasema mstari wa 18, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Ni mji gani? Ni kanisa gani ambao liliitwa ni mji wa Mungu pande za kaskazini, lina mamlaka juu ya ufalme, ni ufalme juu ya wafalme, yani viongozi wote. Inaonyesha kwamba kama huyu mwanamke Babeli anapoanguka, pia ulimwengu wa siasa unaenda kuanguka. Kwa hiyo tunategemea kuingia katika msuko msuko ambao haujawahi kutokea. Nitaenda kukuonyesha jinsi gani tuko karibu. Namba 3 inaambia ulimwengu wa uchumi na biashara pia umepata mafanikio kutokana na ule uchawi wa mwanamke yule, uchawi wa Lucifer na namba zake. Ndio maana tunaona ya kwamba biashara zote na makampuni zote zinatumia namba ile 666 kwa sababu ni namba ya Lucifer, sio namba ya mamlaka ya kanisa Roman Catholic tu kibinadamu, ni kwa sababu ni namba ya Lucifer na yuko pale, ndio maana iko pale. God has given us a warning. Mungu ametoa onyo. Neno la Mungu linasema Ufunuo 18 mstari wa 4 ikisema ya kwamba, mstari wa 3 inasema, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara, wafanya nini? Wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako, na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Sikiliza, waliouawa na wafanya biashara wote walidanganywa, wamedanganywa na huyu mwanamke Babel na ili mfumo wa kanisa hili, kwa sababu Lucifer yuko pale, na hivyo wote watalia, wataanguka naye. Nini anguko lao linaenda kutokea? Mgogoro wa uchumi ambao haujawahi kuonekana katika dunia hii uko ndani ya pipeline, uko ndani ya system, kwenye mchakato. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 11 Ufunuo 17 linasema, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Katika kipindi ambapo anguko linaenda kutimia, sio miaka mingi, inaweza ndani ya miaka 2019, 2020 tuko ndani ya wakati mbaya. Taarifa zinaonyesha kwamba tayari uchumi umeyumba Marekani na mataifa yote umeyumba. Taarifa hizi hapa, tazama uone kwamba tayari wanasema kwamba are you ready for the crisis? Kama Marekani serikali kubwa ikitikisika, wale mataifa madogo madogo mtalia. Nikwambie kwamba Marekani mpaka sasa imebadilisha mfumo wake. Ilikuwa ikitoa pesa kwa watu ambao watu maskini na wanawake ambao wameachwa na waume zao, walikuwa wakipewa gharama ya maisha yote, lakini sasa kwa mwezi huu tayari wamesha block. Ni mwezi wa pili huu 2019. Tunaona kwamba tayari wamesha block. Kwa hiyo system zote zinablokiwa ili kwamba watu waje waingie vizuri kwenye lile jaribio la kwamba hakuna kununua wala kuuza. Kwa hiyo watu wataishi maisha magumu kwa sababu hakuna cash, hakuna pesa, biashara zimeyumba. Kwa hiyo watu watakuwa katika tabu kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Wafanya biashara, biashara zitakuwa ngumu kwa sababu walifunga mikataba na kuzimu. Neno la Mungu linasema watalia na bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi Na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha malimali na mdalasini na iliki na uvumba na malihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Kuna biashara ambazo zinafanyika na roho za wanadamu. Biblia imetangulia kuvisema, lakini anasema kwamba watalia kwa sababu wanaenda kuanguka na Lusifa, kwa sababu Mungu kwa miaka mingi sana tumefurahia rehema za Mungu, lakini Mungu anaenda kufunga hasira yake na kuja kulipa kisasi. God is calling for you. Mungu anakuita wewe ili utoke na kuanza kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Tuna muda mchache sana, lakini wale ambao watajitoa hata leo, Bwana atawabariki sana. Nenda kabatizwe, shika imani, nenda kasome vitabu, usisubiri mimbali. Nenda kasome vitabu na kuomba na kuomba, usiwe tegemezi. Tafuta kujitegemea kiimani. Mungu atakubariki na utaokolewa. Neno linaonyesha ya kwamba na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupoteza, wala watu hawataviona tena kamwe. Anguko la Lusifa linapotokea, sekta zote, hata ya afya inaenda kuanguka, hata ya elimu inaenda kuanguka, huduma za jamii, afya, elimu zinaenda kuanguka. Muda si mbali, muda umeshafika, muda umewadia wa anguko la Babeli, anguko la Lusifa. Hatuko mbali, tuko ndani ya wakati ambao tutashuhudia mambo ambayo hayajawahi kutokea na maisha yatakuwa magumu, isipokuwa wewe mwenye haki, imeandikwa kwamba ataishi kwa nini? Kwa imani. Ndipo ambapo itaonekana Wakristo wa kweli, wacha Mungu wa kweli, na watu ambao walikuwepo kwa sababu ya kuficha mambo yao katika makanisa. Neno la Mungu linaonyesha huduma za jamii zitaanguka. Kwa nini? Huduma za afya zitaanguka, zitaharibika. Kwa sababu gani? Hivi umejiuliza kwamba huduma za afya za jamii zinazotokea sio kwamba zina ubaya sana, lakini nikwambie kwamba ndani ya vyama na makampuni, viwanda vya madawa na mahospitali yote ulimwenguni, ulishawahi kujiuliza kwa nini yana nembo za nyoka kila mahali? Ujue kwamba nyoka ni Lusifa. Unajua kwa nini wanamtukuza Lusifa? Jiulize yule nyoka anafanya nini? Ukienda ku Google utaambiwa kwamba yule nyoka ametokana na upagani wa Ugiriki, kipindi cha Uyunani, na unaambiwa kwamba ni nyoka, yani ni mungu wa uponyaji, is a god of healing. Hivi mungu gani wa uponyaji ni nyoka? Na huyo ndiye Lusifa. Kwa hiyo kama Lusifa ndiye ambaye amewekwa na kuwa kipaumbele, inaonyesha ya kwamba international medical pharmaceutical industry iko chini ya mamlaka ya ushetani, ambazo zote nyuma ya pazia ukienda kuangalia bado utakuta ni yale yale ambayo tunazungumza kwamba Biblia ilichosema kwamba wafalme wa nchi, wafanyabiashara na mamlaka zote zimezini na mke ama kanisa ambalo liliungana na Lusifa na likamfanya Lusifa kuwa mungu pale, na ndipo likaachwa kuwa makao ya ndege wachafu na mashetani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama shetani anapoenda kuangushwa, ndipo wakati ambapo pia mamlaka na taasisi zote za kiafya zinaenda kuanguka. Zinaenda kuangukaje? Ni kwamba takuwa na crisis, yani changamoto ambazo watazishindwa, na itapelekea kwamba hapata kuwa na dawa za kutosha, hapata kuwa na uendeshwaji mzuri kama walivyokuwa wakiendesha kwa mafanikio, kwa sababu wamewafanya afya za watu ziwe na magonjwa ambayo hayatibiki miaka yote, na magonjwa ambayo ni ajabu zaidi kuliko hata ule ugonjwa wa kwanza. Unajua shetani anachokifanya ni kukufanya wewe auwe akili yako, kuua mind. Anakutibu, unafikiri unatibiwa tumbo, lakini matokeo yake akili yako inakuwa haiko sawasawa kufanya maamuzi ya kwamba ni nani umtukuze. Ndio maana unakuta kuna watu wamesikia injili miaka na miaka, lakini hawawezi kuelewa kwa sababu mind zao, akili zao zimeharibiwa na hivyo vitu ambavyo shetani anavitumia kana kwamba ni solution. Yeye Mungu alisema katika Ufunuo 13 mstari wa 18 kwamba wenye akili zenye akili, the mind which has wisdom, ni kwamba akili zenye akili ni akili ambazo zina roho wa Mungu, zimetakaswa na Mungu, lakini akili ambayo imeharibiwa na mambo ya mfumo wa afya ambao uko chini ya Lusifa, hawawezi kuelewa hicho kitu, ila Mungu anaweza kusafisha kichwa chako. Jitoe kwa Mungu leo.
Yesu Kristo anapokuponya dhambi na kukuokoa kwenye dhambi zako, anaweza kurestore hadi sura yake ya afya yako. Mungu ametupa maonyo mawili makuu katika kipindi hiki. Onyo la kwanza ambalo Mungu ametupa wakati anguko la Babeli linapofika, kwa kupitishwa kwa sheria za Jumapili na mateso na miujiza yao. Jambo la kwanza, jiandae kuishi pasipo mpatanishi. Nini namaanisha? Katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, nini maana ya kuishi pasipo mpatanishi? Mpatanishi ni nani? Ama mwombezi. Tunaambiwa kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo nani? Yesu. Maana yake ni kwamba mpatanishi wa kuondoa dhambi ili wanadamu waweze kupokelewa na Mungu ni mmoja, ni Yesu Kristo. Sasa Kristo anachokifanya ni nini kwenye hii huduma ya upatanisho na maombezi? Mpatanishi anayetuombea kwa Baba. Kuna Baba, kuna Yesu Kristo, kuna mwanadamu. Mpatanishi kati ya mwanadamu na Baba ni Yesu Kristo, anasimama pale katikati. Anasimamaje? Yohana 14 mstari wa 13 hadi 14. Yohana ngapi? 14 mstari wa 13 hadi 14 inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lolote mkiomba nitalifanya kwa jina la nani? Lake. Yesu ndio ambaye alikuwa akisema Mwana, ili Mungu Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Alisema hivyo kwa sababu tukiomba kitu chochote kwa jina la Yesu ndicho kinafanyika. Kwa nini tusiombe kwa jina la Edward ama kwa jina la na mtu mwingine ndio yapokelewa maombi? Ni kwamba aliyekufa kwa ajili ya dhambi ni huyu mmoja, na damu yake ndiyo ambayo inatupatanisha. Kama kuhani alivyokuwa akienda kutoa dhabihu ili watu wasamehe dhambi zao katika ile hema ya patakatifu ya mwanzo, ni kwamba Kristo Yesu kwa damu yake mwenyewe anatupatanisha na Mungu. Sasa ukimtoa Yesu, kama Yesu akiacha kutuombea toba zetu za dhambi, kila siku jioni tumeshafanya mazoea kwamba tumetenda dhambi, e Bwana tusamehe makosa yetu, tusamehe makosa yetu, kama wimbo wa taifa. Lakini kuna wakati ambao Yesu atasimama, atakoma ile kazi ya kuombea, atafunga kwa sababu anatarajia kwamba watu watakuwa wamepata uzoefu wa kuishi bila dhambi, hawahitaji msamaha, hawahitaji tena. Atafunga mlango wa rehema. Na hivyo wakati Babeli inaanguka, Lusifa anaanguka, ulimwengu wa kidini ukianguka, ulimwengu wa Kikristo ukianguka, watu wote wa ulimwengu wanaitwa kwamba wapeleke dhambi zao sasa kwa mwombezi Yesu, waombe na kutubu kwa jina la Yesu, na tuache dhambi kabisa, tuishi maisha kama Yesu ambaye aliishi maisha makamilifu. Neno la Mungu linaonyesha kwamba kama yeye ndiyo mpatanishi, kwamba tunaomba kila jambo kwa jina lake linatendeka. Wakati ambapo atasimama. Kwa nini? Sikiliza, atasimama lini Yesu? Danieli 12 mstari wa kwanza inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwako na taabu mfano wake haukuwako tangu nilipoanza kuwapo taifa. Kwa hiyo wakati huo Mikaeli atasimama, asimamaye upande wa wana wa watu. Kwa hiyo anaonyeshwa Mikaeli ni yule aliye sawa na Mungu, yaani Kristo Yesu. Kwa hiyo atakaposimama, akasimama, ujue kwamba mtu anayeombea amekaa au amepiga magoti sijui, lakini nakwambia atakaposimama, maana yake atakapokoma kusimama kati ya mwanadamu na Mungu Baba, ndipo ambapo mtu ataomba, hata uombe kwa jina la Yesu, hayo maombi hayatafika mbinguni, toba zile hazitafanyiwa kazi, muda utakuwa umekwisha. God is calling for you. Mungu amekusubiri miaka na miaka. Peleka mizigo yako kwa Yesu. Neno la Mungu linaonyesha kwamba katika kipindi hicho tutahitajika kuishi bila mpatanishi. Naomba nisome nukuu katika kitabu hiki kinachoitwa Great Controversy ama Pambano Kuu, kinaonyesha ya kwamba Great Controversy na ukurasa wa 614, neno la Mungu linasema, wakati anapotoka hekaluni, giza kuu huwafunika wakazi wa dunia. Atakaposimama, atakapotoka kwenye hekalu lile la maombezi, Katika wakati huo wa kutisha, wenye haki ni lazima waishi mbele za Mungu mtakatifu bila mwombezi. Kizuizi kilichokuwa kimewekwa kwa waovu kinaondolewa na shetani anapata mamlaka kamili ya uovu wa mwisho. Uvumilivu wa Mungu na muda mrefu umekwisha. Ulimwengu umekataa rehema zake, umekataa upendo wake na kuikanyaga sheria yake. Waovu wamevuka mpaka wa rehema yao. Roho wa Mungu ambaye aliendelea kupingwa hatimaye ameondolewa. Pasipo na kuwa na ulinzi wa neema ya Mungu, wanakuwa hawana ulinzi wowote kwa waovu. Ndipo shetani atawaswaga ghafla wakazi wa dunia katika taabu moja kuu ya mwisho. Wakati malaika waachapo kuzuia pepo kali za tamaa ya wanadamu, vurugu za aina zote zitaachiliwa. Ulimwengu mzima utahusika katika maangamizo ya kutisha sana kuliko yale yaliyoijilia Yerusalemu ya zamani. So sad. Ni kipindi ambacho ni kibaya sana katika maisha ambayo kama Mungu akiona kwamba wewe huwezi, it is better akuache ulale. Kwa hiyo kuna watu ambao watafariki kama utalala katika Kristo hata leo. Mshukuru Mungu wala usilie sana. Lakini nakwambia kwamba kama tutakutwa hai, get ready, jiandae kuishi pasipo mwombezi. Jiandae kuishi pasipo mpatanishi. Onyo la pili, jiandae kuishi bila keshi. Tunaenda kuishi katika wakati ambapo sheria zitaenda kubana, hakuna kuuza wala kununua isipokuwa umetii agizo lililotoka kwa mamlaka ya Babel, Lucifer alilolitoa kupitia wanadamu na mamlaka ya kidini na mamlaka za kiserikali. Sio tini namba wala sio visa card wala sio kadi za benki, ila ni kuitii chapa ya mnyama ambaye ni ibada ya Jumapili na kusalimu amri juu ya maagizo, oda zote zinazotoka Vatican, zinazotoka Marekani na kutoka kwenye UN. Neno la Mungu linaonyesha katika kitabu kinachoitwa Last Days Event, matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 108, 108 inasema hoarded wealth, utajiri uliohifadhiwa, will soon be worthless, zitakuwa hazina faida tena. When the decree shall go forth that none shall buy or sell except they have the mark of the beast, very much means will be of no avail. God calls for us now to all in our power to send for the warning to the world. Mungu anatuagiza wakati agizo litakapoagizwa ya kwamba hakuna mtu atakayenunua wala kuuza isipokuwa na chapa ya mnyama, ina maana zaidi ya kwamba hapata kuwa na namna kwa watu wa Mungu. Mungu anatuita sisi sote tupeleke onyo hili kwa ulimwengu wote. All people should be warned. Watu wote inabidi waonywe. Mungu libariki neno lako, ni katika jina lake Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Katika wakati ambao tunaoishi, katika wakati huu tunaambiwa kwamba tutashuhudia huduma ambazo zilikuwa zikitolewa kwetu vizuri kabisa na serikali za ulimwengu wote, tutashuhudiwa zitaenda kukanseliwa huduma moja baada ya nyingine. Yaani utoaji wa pesa kwenda kwa watu utaenda ukipunguzwa kuliko watu kuchukuliwa fedha ili zirudi kwao. Ni mazingira ambayo shetani anayafanya ili kwamba Lucifer aweze kuabudiwa. Ngoja nikusomee nukuu hizi alafu utajiongeza mambo mengi. Katika ukurasa wa 148 kitabu cha matukio ya siku za mwisho cha Kiingereza, Last Days Event, kinasema the time is coming when we cannot sell at any price. The decree will soon go forth prohibiting men to buy or sell of any man save him that hath the mark of the beast. We came near having this realized in California a short time since, but this was only the threatening of the blowing of the four winds. As yet they are held by the four angels. We are not just ready. There is a work yet to be done, and then the angels will be hidden to let it go, that the four winds may blow upon the earth. Unaweza kuona tafsiri katika nukuu hiyo ya Kiswahili katika screen, Lakini neno lingine linasema kwamba in the last great conflict in the controversy with Satan, those who are loyal to God will see every earthly support cut off. Kwamba katika kipindi cha mwisho cha pambano la mwisho na dhidi ya shetani, wale ambao ni waaminifu kwa Mungu watashuhudia kila msaada walioupata kutoka kwa ulimwengu ukikatwa, ukisitishwa. Because they refuse to break his law in obedience to earthly powers, they will be forbidden to buy or sell. Hii ni Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 121 na 122. Pia Last Days Event ukurasa wa 148 inaonyesha kwamba tutashuhudia wale ambao ni waaminifu kwa Mungu wanaoshika amri zote. Tutaona kwamba watu watafukuzwa makazini, watu watasitishiwa huduma ambazo na malipo ambayo walistahili kupewa, hata viinua migongo ambavyo walistahili katika bima zao, katika mashirika yanayokuwa wakiwekeza, watapoteza kwa sababu ya kuitii amri ya Mungu, hasa sabato yake na amri zote. Kwa hiyo misaada yote hiyo itasitishwa. Neno la Mungu linatuambia pia katika nukuu nyingine 149 Last Days Event kinasema, Satan says, for fear of wanting food and clothing, they will join with the world in transgressing God's law. The earth will be wholly under my dominion. Ni shetani anasema kwamba kwa watu ambao wataogopa kwa sababu ya kukosa chakula na mavazi, wataungana na ulimwengu ili kuivunja sheria ya Mungu, na hivyo dunia hii yote itakuwa chini ya utawala wake. Ni pia katika kitabu kinachoitwa Prophets and Kings, Wafalme na Manabii, ukurasa wa 183. Lakini nikwambie katika hali hiyo, just imagine, fikiria leo hii mambo hayo yakatiliwe mbali, au ufukuzwe kazini siku ya leo, ama uondolewe kazini kwa sababu ya kwamba unataka ufanye kazi siku 6 tu, siku ya saba uende katika kupumzika siku ya Bwana. Na hata leo tumeona wanafunzi wengi ambao wanapata tabu wakiwa mashuleni, wanaletewa mitihani siku ya Sabato. Fikiria shetani atakapoachiwa sasa kufanya mambo yote hayo kwa jinsi ambavyo Roho wa Mungu ataondolewa na mawakala wote wa uovu wataruhusiwa kufanya kazi wanavyotaka. Fikiria hiyo hali ikitokea hata sasa. Are you ready? Uko tayari? Hata mimi mwenyewe siko tayari, lakini tunamwomba Bwana atusaidie kuwa tayari kwa ajili ya hayo tunayosoma hapa. Wengine watasema ni story, lakini nikwambie kwamba tuko katika wakati husika. Ni wakati wa kufanya maandalizi. Hili ni onyo, tutaishi pasipo pesa. Na utakapoishi pasipo pesa, ni nini cha kufanya? Mungu ameagiza ya kwamba tutahitajika kuhamia katika mazingira ambayo ni ya nje ya majiji, nje ya mashamba, kwenye mashamba, ili kwamba tuwe na vyanzo vyetu vya vyakula, mboga mboga na maji ya kwetu. Tusitegemee serikali ilete huduma hizo. Neno la Bwana linasema katika ukurasa wa 142 inasema, Last Days Event inasema, Satan offers to men the kingdoms of the world if they will yield to him the supplements. Many do this and sacrifice heaven. It is better to die than to sin, better to want than to defraud, better to hunger than to lie. Ndipo ambapo Wakristo, watu wa Mungu wa kweli, watadhihirisha wao, hata kama ni kufa watakubali wafe kuliko kumkana Mungu. Watakubali ni heri kufa na njaa kuliko kufanya dhambi ya kuvunja amri zake. Neno lingine linatuambia kwamba kuna kipindi ambacho kitahitajika ni kuhamia mashambani. Kipindi gani? Neno la Mungu linaonyesha katika ukurasa wa 121, Last Days Event, matukio ya siku za mwisho, inasema the time is not far distant, muda uko mbali, when like the early disciples we shall be forced to seek a refuge in desolate and solitary places. Ni pale tutalazimika kutafuta makimbilio katika sehemu za mapoli, sehemu zilizozificha. As the siege of Jerusalem by the Roman armies was the sign of a fright to the Judean Christians, so the assumption of power on the part of our nation in the decree enforcing the papal Sabbath will be a warning to us. It will then be time to leave the cities preparatory to leaving The smaller ones for retired homes in secluded places among the mountains. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kama walivyoonywa wakati wa Yerusalemu ilipotaka kuvunjwa, waliambiwa wakimbilie milimani. Ndivyo ambavyo nukuu inasema ya kwamba pale ambapo tutasikia sheria imepitishwa, agizo, amri ile imepitishwa kwa mataifa ya juu, ni ishara kwetu ya kwamba ni wakati wa kuenda kuishi nje ya miji mikubwa, ili kwamba tuwe tayari kwa ajili ya pambano la mwisho ambalo shetani atakuwa amewaunganisha wafalme wa nchi ili kuwapiga vita watakatifu. Kwa hiyo maandalizi yanatakiwa sasa, kwa sababu muda si mbali. Nukuu imesema, na tunaona katika taarifa za habari, tunaona kwamba baadhi ya majiji makubwa pale ambapo mchakato wa kuipitisha Jumapili unaelekea kufika mwisho 2020 ama zaidi ya hapo, muda wote unaweza kutokea. Tunaweza tukasema ni 2020 ikatimia 2019. Muda wa maandalizi ni sasa. Get ready. Jiandae kutafuta mahali, lakini wengine ambao hawajui ama wanajua lakini wanafumba macho, lakini nikwambie kwamba wanawekeza na kuendelea kujenga katika miji mikubwa. Miji mikubwa itaingia katika wakati wa hukumu za Bwana. Mioto itashuka kuvunja, kuharibu miji ile. Tunaona kwamba California ambayo walikuwa wakiita paradise, juzi juzi tu mwishoni mwa mwaka Novemba 2018, tunaona moto pale umepiga jiji zima, ekari zaidi ya 8,000 zimeangamia kwa moto. Hivi fikiria taifa kama Marekani lishindwe kuzuia moto kama ule. Tutashuhudia kwamba miji yote ambapo imejaa uovu itakuwa ikiangamizwa kwa moto ambao ni zaidi ya moto wa kawaida. Wenye hekima wataelewa kwamba huo moto sio wa kawaida, hauzimiki, ni moto wa ghadhabu ya Mungu. Hata jiji ambalo sisi tunaliona kama ni kijiji, Dar es Salaam, tutashuhudia moto ukiangamiza baadhi ya sehemu za Dar es Salaam hii tunaoishi, kwa sababu uovu unaofanyika Dar es Salaam huwezi kutofautisha na uovu ambao unafanyika New York, California ama Chicago. Ni uovu ule ule, ushoga, usagaji na mambo ya uchafu wa kila namna tunaona, na watoto wetu wanaathirika na mambo haya, rafiki zetu wanaathirika na mambo haya. Katika YouTube, mitandao imetapakaa video zisizofaa zikifanyika hapa hapa mjini Dar es Salaam. Hivyo mioto itakuwa ikishuka na kuangamiza majiji haya. Ni wakati wa kuhama na kuandaa mazingira ya vijijini, ili kwamba wakati ambapo Mungu anatuonyesha kwamba ishara zinatimia, tutakuwa na mahali tayari kwa ajili ya kujihifadhi. Tutakuwa salama kwa ajili ya malezi, makuzi ya watoto wanapojiandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Lakini wakati wa kujiandaa kwa dhiki kuu ile iliyo mbaya zaidi, huo utakuwa ni mwanzo kama utungu. Lakini nikwambie kwamba Mungu ametoa maonyo mengi katika neno lake, lakini nikwambie kwamba we are to get ready. Desire of Ages ukurasa wa 72 nasema, Shetani ni mdanganyifu. Wakati alipoasi mbinguni, hata malaika watakatifu hawakutambua tabia yake halisi. Hii ndiyo sababu kwa nini Mungu hakumwangamiza shetani mara moja. Kama angefanya hivyo, malaika watakatifu wasingeuelewa upendo wa haki ya Mungu. Mashaka juu ya wema wa Mungu yangekuwa mbegu ya uovu ambayo ingezaa matunda machungu ya dhambi na ole. Hivyo basi, mwanzilishi wa uovu aliachwa aendeleze tabia yake halisi kikamilifu. Sikia nikwambie, hukumu za Mungu zinaweza kuja hata sasa kwa waovu na kwa Lusifa, lakini Mungu anasubiri ili kwamba yule mtu wa kuasi, shetani na wanadamu na mamlaka zote ambazo zimeshirikiana naye, anasubiri ili zijifunue wazi. Kila mtu hata ambaye alikuwa anadhani kwamba tunahubiri ujumbe kwa ajili ya kuhukumu watu, wataelewa ya kwamba uovu utadhihirika nje nje. Wengine wanasema kwamba mwinjilisti unazidi sana, punguza, tafuta namna fulani ya kuongea na watu. Nikwambie kwamba hata kama ningeongea kama nani, bado sikiliza nikwambie, Yohana Mbatizaji alikuja, alikuwa hashirikiani na walevi, alikuwa anahubiri akiwa nyikani akila asali, na wala alikuwa hakutani na watu mara kwa mara. Lakini nikwambie kwamba walimwambia kwamba yeye ni nani? Walisema ni mwenye pepo. Kwa hiyo ujumbe aliyokuwa akihubiri ulionyoka waliuchukia na wakasema kwamba huyu ana mashetani. Lakini akaja aliye mpole, mwenye sauti nzuri, mwenye sauti ya upole, akawaita njooni mliolemewa na mizigo. Lakini walimuhitaji Yesu Kristo aliyekula na walevi, aliyekula na wenye dhambi, watoza ushuru. Bado walisema kwamba Huyu ni mlafi. Kwa hiyo ujumbe nitakavyouleta kwa namna yoyote ile, elewa ya kwamba mpango wa Mungu ni kukuokoa. Mpango wa Mungu sio kuhukumu, ila kufanya watu waokolewe. Kwa hiyo vyovyote shetani anaweza kujaribu kudanganya ya kwamba ujumbe ni kwa ajili ya kukuhukumu au kwa namna fulani, lakini nakwambia kwamba huu ujumbe ni kwa ajili ya wakati, ni kwa ajili yako wewe na watoto wako. Nikwambie kitu kimoja ni kwamba ujumbe utaendelea kusambaa zaidi na zaidi ulimwenguni kote, sauti itazidi kupaa ili watu wajiandae kwa ajili ya lolote linaloendelea. Nimeshasema kwamba Lucifer is going to fall. Ulimwengu unaenda kuanguka. Mungu anatuambia kwamba katika wakati kama huu, anasema wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo inaweza kustamili uchovu, kuchelewa na njaa. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Ni Pambano Kuu ama Great Controversy, ukurasa wa 620 na 621. Ya Kiswahili ni ukurasa wa 514. Inasema wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo inaweza kustamili uchovu, kuchelewa na njaa, imani ambayo haitaweza kuzimia katika kujaribiwa vikali. Kipindi cha majaribio kinatolewa kwa wote ili kuandaa kwa ajili ya wakati huo. Yakobo alishinda kwa sababu alivumilia na kudhamiria. Ushindi wake ni ushahidi wa nguvu ya kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Wote ambao watang'ang'ania ahadi za Mungu kama alivyofanya Yakobo na kuwa na bidii na ustahimilivu kama alivyokuwa, watafaulu kama yeye alivyofaulu. Wale wasiokuwa tayari kujikana nafsi, kuumia na kuteseka vibaya mbele za Mungu, kuomba sana na kung'ang'ania mbaraka wake, hawataupata. Kushindana na Mungu ni wachache kiasi gani wanaojua maana yake? Ni wachache kiasi gani ambao daima wamekuwa wakilarua roho zao mbele za Mungu kwa shauku kubwa mpaka wapate kila aina ya nguvu. Wakati mawimbi ya kukata tamaa ambayo hakuna lugha inayoweza kuyaelezea yatakapokuwa yakivuma dhidi ya mwombaji, ni wachache kiasi gani watakaong'ang'ania ahadi za Mungu kwa imani isiyokubali kushindwa? Ni wangapi? Wale ambao kwa sasa wanafanya mazoezi madogo madogo sana ya imani wako katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na kwenye amri ya kulazimisha dhamiri. Na hata kama wanalivumilia jaribu, watatumbukizwa kwenye dhiki kuu na mateso makali sana katika wakati wa taabu, kwa sababu kamwe hawakuifanya kuwa tabia yao kumtumaini Mungu. Nikuambia kwamba watu wanapoomba na kukata tamaa, wakibadilisha, wanauliza kila mahali kwamba labda mchungaji fulani huwa ana miujiza, wanatafuta kwenda kuombewa. Lakini kwambia kwamba Mungu anataka watu wajitegemee, watu wajifunze kuvumilia na kupambana na Mungu hata washinde, hata wabarikiwe kama Yakobo. God is in need for us to experience ritual trials so that we can overcome the higher ground trial. Watu mnapofanya maamuzi ya kuhamia mashambani, changamoto zitainuka. Ngoja nikwambie, wakati hukumu ya jiji la Sodoma na Gomora inakaribia, Mungu alituma ujumbe gani? Mungu alituma ujumbe ukisema kwamba Lut na familia yako tokeni katika ule mji. Wangapi walitoka? Walitii. Nakwambia kila mtu alikuwa kama haamini amini kwamba jiji linaweza kuunguzwa na moto, na hivyo watu waliendelea kukaa. Hata Lutu mwenyewe na familia yake walikuwa wazito. Ni kwamba tunapokaa katika miji hii mikubwa, inafikia mahali hata akili zetu zina paralyze, hatuwezi kufanya maamuzi ya haraka, hatuamini amini kinachoenda kutokea. Lakini nikwambie kwamba kikwazo cha Lutu kutoka mjini mapema alikuwa ni mwanamke, na hata leo tutashuhudia kwamba baba atafanya maamuzi ya kwamba tuondoke, tuandae mazingira ya kijijini. Mwanamke atasema siko tayari. Lakini kwambia kwamba kama akikataa, leave him alone, leave her alone, mwache.
Usisubiri mtu yeyote ambaye hataki, mwache abaki. Na kama mambo yanavyotimia ndipo ambapo atakuja kufanya maamuzi, lakini atakuwa amechelewa. Onyo la mwisho pia tunaona kwamba Mungu amesema kwamba Babeli mji ule mkuu umeanguka. Watu wanaambiwaje katika Ufunuo 18 mstari wa 4 anasema kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, kwa maana watu wanaitwa watoke kwenye madhehebu ya ambayo Lucifer yumo ndani anaabudiwa. Unapozani kwamba kwenye ibada ya Jumapili Mungu huwa yupo, sikiliza nikwambie, hayupo. Mungu kama ukiacha amri zake, shetani anachukua nafasi. Hawawezi kuwepo wakati mmoja sehemu moja. Shetani ana ya kwake, Mungu ana ya kwake, na hivyo pale ambapo system ya ibada inapobadilishwa na kuwa ya shetani, inabidi Mungu utukufu wake uhame uende, ili kwamba shetani awe pale, yeye Lucifer. Na hivyo kuna makanisa mengi watu mnaenda kuabudu, Mungu hayupo na huwezi kuliamini, lakini Mungu atadhihirisha kadri siku zinavyoenda. Utaona mengi, lakini ni heri aaminie neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana mtumishi wake amemtuma. Mungu anataka watu wake wamwabudu Mungu kwa mfumo wa Mungu, mfumo wa mbingu, uimbaji wa mbingu. Katika makanisa ya Kiadventista ya Wasabato hata leo ni kwamba wana mixi, na hivyo tunaonya ya kwamba makanisa yetu sio ya kuruhusu kuleta uchafu wa Babeli. Nyimbo na mangoma ngoma hayahitajiki, kwa sababu yanaondoa utakatifu wa Mungu katika patakatifu pake. God is calling for a reformation in the church. Mungu anahitaji mambo haya yawekwe sawa, na kama wachungaji watawadanganya ama kwa namna fulani mambo haya kuendelea, Mungu atayaondoka baadhi ya makanisa. Haijalishi yameandikwa SDA, haijalishi yameandikwa Roman Catholic, Mungu atayaacha ili kwamba Mungu aweze kutukuzwa. Mungu hawezi kushare kiti na shetani, hawezi kushare kiti na Lucifer. Lucifer lazima aanguke. Mungu anatuita leo ni kwamba kama alivyotoa maonyo katika siku za Sodoma na Gomora, live out of the city, ondoka katika mfumo wote wa Babeli. Mungu anatuita leo tena, wenye kusikia na wasikie. Wakati ukitafakari, muombe Mungu akusaidie, na watakatifu wa Mungu wanaomba kila mahali ulimwenguni. Tujiandae kwa ajili ya chochote ambacho kinaweza kutokea. Anguko la Lucifer linaenda kuangusha kila jambo. Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe kwa wema wako. Asante kwa neno ambalo umetupatia. Asante kwa kutulisha neno la pekee. Asante kwa kutupatia maonyo kwa zama zetu. Tunakuomba utuokoe na kila jambo. Shetani anaogopa ujumbe huu kwa sababu watu wako wanaamka na kuona na kudhihirishiwa ya kwamba muda umekwisha. Baba, tunakuomba uzidi kuupaisha ujumbe huu zaidi na zaidi. Amsha watu wako na wafanye haraka kufanya upesi kufanya mambo ambayo umeagiza. Tufanye kuwa wenye kukesha na kuomba. Tupatie ushindi katika kila dhambi na wazo chafu na neno chafu na ubaya wote. Na kila mwenye sikio mpatie kusikia. Wapokee watu ambao wanajitoa wanapoenda kubatizwa katika kuanza maisha yao mapya. Bwana uwaongoze wakiingia katika kuzitunza amri zako pamoja na Sabato, na wengine wakifanya matengenezo wakitubu dhambi zao. Bwana, tunaamini unatupokea katika jina lake Yesu, amen.